Hii gari umeigonga ikiwa ikitembea ama ikiwa imesimama hii?
Hii gari ilikuwa ikienda.
Ilikuwa yaenda hii.
Eh, kuwepa mwanadamu pale ikapiga huko nikaruka.
Nakaa kwa gari yako, kama unakuwa kwa gari yako na nini?
Kuna mahali nimeingilia. Sasa mahali anasema yeye hali ndio hii sasa. Eh, tena ni polisi alikuwa anaongea na nini, anachati na simu, alafu anaingia tu. Sasa kinachomuuma ni kuwa amenipiga, sasa ni mimi nikipita kesi namlalia kwa sababu ni polisi, anaanza kugeukia sisi. Mpaka anasema eti anamtishia huku mfuta kazi.
Mimi nasimama na haki yangu.
Eh.
Na kwani ameingia kwa barabara hivyo?
Ah, sasa si unajua tena mkubwa ni mkubwa. Mkubwa ni mkubwa.
Ni kama unge watakuwa kwa mlima kabisa. Kama unge bila kama unge swap.
Yaani nashukuru, nakwambia nashukuru nilivyopita. Nilivyopita nashukuru Mungu yani. Kabisa.
Nilikuwa najua gari ishaangusha.
Ah,
Nilikuwa najua gari ishaangusha.
Nashukuru. Mimi nimeangalia ule ukuta nikajua hakuna kufika huko. Ni gari ianguke lakini hapa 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 kwenye shimo.
Na mishipi yasaidia.
Mm. Eh, na afu tuko kwenye mishipi sasa. Nilioshukuru nao tuko kwenye mishipi sasa. Sasa anamkataa afande mwenzake anavyosema. Yaani anachosema afande anakataa. Mimi nashukuru Mungu yani venye imeenda. Ni chenga tu zimenichapa huku. Eh, ni chenga tu zimenichapa huku lakini za hiyo kioo wamevunja vunja.
Mimi kwangu kwa maoni yangu ya yeye anaingia Serena. Eh, na ile pickup inatoka hayo hiyo protocol. Eh.
Akanichapa ubavu alafu analalamikaje hapo? Hata kama ni wakubwa tuangalie haki, hata kama ni wakubwa tuangalie haki. Kwa sababu pale huingii, unasimama kwanza. Eh, utakuwaje na spidi ya kuwa eti uje ugonge hivyo?
Huyu ndio mwenye makosa kwanza.
Huyu ana makosa.
Kwa sababu huyu amefanya kujitetea.
Mimi nashukuru jamaa, mimi nashukuru jamaa. Yani kilichotokea, mnajiuliza nimefikaje pale? Hiyo kitu ndo najiuliza mimi. Nimefikaje pale? Huo msukumo uliokuwa nao, yani nimepana nikaona anaenda kwa ukuta nikarudi. Na nikaamua kwenda na hiyo barabara mpaka gari itakapotulia.
Kama kaja na breki, wewe pale imeshika, unajua gari ya
Hapa kituo. Sasa kesi ilikuwa ni je, Boga unaweza kupata vipi mawasiliano wakati wakieleka huko? Asante.
Ah, kwa nini? Ruksa, Bombolulu wapi sasa? Si mmoja akae mbele kule atuonyeshe.
Mimi acha nikae huko, sawa? Wewe ingia hapo basi.
Fungua hiyo nini? Hiyo lock.
Sawa, twende, nitaingia tu hapo.
Oh, mlikuwa mshazungumza na huyo mwenyewe?
Eh, tumeenda pale nini?
Pale Floam.
Kwa gereji yake ndo akasema nyinyi nendeni hapo, gari itakuja kuwachukulia sasa hivi.
Oh, kabisa mkamalizana naye.
Ah, ah. Ametuambia tu tulipe ngapi basi, lakini si mpaka gari ichukuliwe.
Ah.
Tunafikiria kama imemwaga hiyo oil hiyo, tukifanya blunder hapo ya
Ya kuipiga moto na kupeleka, waweza kufanya mambo mengine.
kwanza hii haikuingii sasa, zingii gea. Unaona tayari hazingii. Tumeweka hiyo pia bado. Ukiweka nini reverse unasikia inasoma lakini haiendi.
Haiendi.
Kajua hapa tayari. Tusisababishe mengi, wacha tu tulivute hiyo wepesi.
Poleni, poleni.
Hapa ni nusura. Ningekuwa na mauti hapa.
Nusura
sana. We.
Pale nyuma kidogo vile. Ni wapi huko?
Pale.